Jina naitwa Yusuph Nanila, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Mtwara. Ndugu wanahabari, kwanza niwapongeze kwa namna mnavyoweza kutangaza nchi katika swala la maendeleo. Lakini la pili, nianze kuipongeza serikali yangu ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi ambayo anaongoza mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunapozungumzia michezo, wanahabari, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imetajwa sana michezo. Na mkoa wa Mtwara naweza kusema hii ni historia ya kwanza ambayo Mama Samia ameifanya tangu tupate uhuru. Unapolizungumzia pambano la Twaha Kiduku, hili si pambano la kawaida, ni pambano la kimataifa ambalo sisi wana Mtwara mojawapo tumefaidika nalo. Mtwara inanufaika kwa mambo mengi sana, kwa sababu michezo, Mtwara imepata fursa ya mara ya kwanza. Lakini Mtwara hii, ndugu wanahabari, ndio mkoa pekee ambao una historia ya uhuru wa nchi hii na uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika kama vile Angola, Zimbabwe, Namibia, Afrika Kusini na nchi zingine. Kwa hiyo unapopata tukio kama hili kubwa lenye historia katika nchi linakuja Mtwara, ni waombe wana Mtwara siku hiyo ya pambano ambalo Mtanzania huyu Twaha Kiduku anapambana na huyu Misri, wajae kwa wingi sana katika uwanja ule wa Nangwanda. Kama tunavyosema sisi, kauli yetu mbiu ya hili pambano ni tunaufungua mkoa wa Mtwara. Sasa Mtwara ni ubabe ubabe. Kwa nini tumesema haya? Kufungua mkoa wa Mtwara ni jambo lingine, ubabe ubabe ni jambo lingine. Kwa nini tunasema ubabe? Twaha Kiduku ana historia kubwa sana. Kwa hiyo mabondia wengine wote kupitia wizara hii yenye dhamana ya michezo waje Mtwara waangalie ubabe. Hakuna Mtanzania bondia atakuja Mtanzania kuja kushiriki pambano akiwa Mtwara la kimataifa akashindwa, kama inavyokuwa na historia ya mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo yeye anakuja Mtwara ikiwa tunaufungua, tumeshaufungua tayari kupitia Twaha Kiduku, lakini ubabe ubabe unaendelea. Leo ukiangalia mitaa yote ya Mtwara mjini, vijijini, mawilayani, kuna hiyo kauli mbiu, tunaifungua Mtwara, Mtwara ni ubabe ubabe.
Kwa jina naitwa Suleiman Saidi Oga, napatikana Mtwara, kata Naliendele. Nimefurahi sana leo ujio wenu, safi sana. Yaani nashukuru sana kwa ujio wenu kwa sababu nilikuwa na hamu mkubwa sana yani ya kutaka kukabiliana na nyinyi. Umeona eh? Sisi tunashukuru sana leo kwa sababu tunashukuru kwa mengi yani. Mmetuletea furaha nyumbani na pia mtatuletea tena furaha nyumbani uwanja wetu wa Mtwara Nangwanda Sijaona. Sisi tuna hamu sana, tunamwamini sana mpiganaji wetu wa Mtwara, tunaamini kabisa atakuja kutusaidia Mtwara. Sisi ni wana Mtwara, tunajiamini, tuko vizuri, hatuna mashaka na mtu yoyote. Umeona, yoyote atakayeingia katika zana hii ya kwetu Mtwara, kwenye ardhi ya Mtwara, atoki, lazima aumie. Tunamwamini sana mpiganaji wetu na tunamwombea dua kila siku, usiku na mchana, ili tuweze kufaidika na Mtwara yetu, tufurahi na Mtwara yetu. Na hii furaha unayoiona hapa sasa hivi ni furaha ambayo itakuja kutokea hata Nangwanda siku hiyo ya kazi. Na tiketi tunazo.
Zena Salum, tumelipokea vizuri, tumejiandaa vizuri kwa kuhusu hilo pambano na tutalipokea tu kwa makini. Tukutane tarehe 24. Ubabe ni ubabe tu, na tiketi yangu mimi nishakata hii hapa, hakuna mchawi swala hilo.
Kwa majina naitwa Jackson Costa aka Scoba. Nafurahi sana kusikia watu wa mabondia kama hao wa Mtwara nini wanapambana nini ile. Na sisi tunafurahi na lazima tukampe moyo mwenetu, kwa sababu ni mtu wa Mtwara, basi na sisi lazima tupambane kumshangilia ili mradi tu ile atokee bingwa. Ila naamini tutafanikiwa watoto wa Mtwara. Tiketi tunazo. Hii tiketi 10,000, kuna 20,000, kuna 5,000. Ila ndio hivyo, tupambane nini wanangu nini wa. Wanangu tutaingizana kama kawaida. Haipingwi. Tulikuwa tumemisi sana kuja Mtwara. Hatimaye amekuja. Na sisi tunafurahi. Tutaenda kumwangalia kwa wingi sana. Tutajitokeza kwa wingi. Tuombe Mwenyezi Mungu tuifike siku tuko fresh wote nini, tunaingia kama kawaida.